Mwambie tena shoga yako, upo tayari kupona? Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kufikia sehemu tunayotaka, sisi wote tuliokuja hapa, kina baba kwa kina mama, jambo la kwanza kuna kitu kinaitwa imani. Shekhe ametoka kwa usieni, amewaambieni muwe na nini? Hiyo ndiyo silaha yetu ya ushindi. Kama una imani huwezi kuwa mcha Mungu. Kama imani yako ndogo huwezi kufanikiwa. Kama umekuja hapa ushajaribu jaribu, unasema hebu nielekee pale nako nikajaribu. Kwa Allah hakuna kujaribiwa. Anasema wa ila rabbika farghab, na kwake yeye ndipo pa kutegemea. Tuseme la ilaha illa Allah. Imani ndio ushindi wetu. Kwa nini wanyonge, mama yangu? Allah anasema katika Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mimi ndo nastahiki kuabudiwa na kuombwa msaada. Mungu anasema wewe mja wako usiwe mnyonge, yeye ndo anatakiwa kuabudiwa na kuombwa msaada. Hebu tujiulize, ikiwa mwanga anaamka usiku anakwenda anawanga, anafanikiwa na anarudi na anaishi vizuri, huyu hapa anamkosea Mungu. Ikiwa sisi ambao tuna shida na mitihani tukakubali kuacha mambo yetu, tukakubali kuacha shughuli zetu, tukasema tuhudhurie kikao hiki ili tumtaje Mungu kwa haja zetu, Mungu hawezi kutuacha. Kikao hiki kwa kila aliyekuja hapa, tukiwa tumeweka sehemu moja imani zetu, tukayaweka mengine yote pembeni, basi hata tukisema bismillahir rahmanir rahim na tutafanikiwa. Imani, al-imanu billahi. Kuna watu leo wamepatwa na mitihani, kashikwa na matatizo, mambo yamemkaba, anakuwa anaumwa, atakwenda hospitali, akitoka hospitali wanarudi nyumbani, wanasema huyu bwana tumekosea, hebu tumpeleke hospitali ya Muhimbili, ndio kuna madaktari bingwa ya maradhi. Anapelekwa mpaka Muhimbili, wanafika kule Muhimbili, wanahangaika na tiba, wanamshughulikia mgonjwa wao, wanarudi nyumbani, hali ya mgonjwa bado iko pale pale. Hapa hajatajwa Mungu, kwa sababu sifa ya Allah, yeye Mwenyezi Mungu Alwahidul Qahhar. Peleka kule, wanahangaika na mtaalamu, wanafanya vya kufanya, lakini maskini ya Mungu, mtaalamu yule yale anayoyafanya Mwenyezi Mungu hajakadiria, hali ya mgonjwa iko pale pale. Wanarudi nyumbani, wanakaa wanajiuliza tufanyaje? Mtaalamu anasema, yule mama anatokea anasema hatujui cha kufanya. Anapigiwa simu mjomba kutoka kijijini kule Mvuti, anaambiwa tunafanyaje? Anasema huyo siku nyingi hajaenda kulizuru kaburi la marehemu babu yake, babu yake amekasirika sana, ndio maana anaumwa. Wanampeleka mpaka Mvuti, anafika pale kaburini, anatumwa mtani, anamuweka katikati ya kaburi. Wazaramo wananielewa nikisema hivi. Anaweka ule mgonjwa, anasema wewe mzee Jongo, tumemleta mtoto wako Lukumani hapa, huyu mjukuu wako wewe anaumwa kila siku shuleni haelewi, maradhi yanamwandama. Tunajua mzee Jongo umenuna, tunakuomba mzee Jongo, hapo ulipolala basi cheka. Kama umelala ubavu wa kulia geukia kushoto. Yaani haya maneno anaambiwa nani? Kaburi ni maiti anaweza kugeuka, maiti anaweza kucheka. Basi wakitoka pale wanamaliza, wanafanya fanya, wanarudi nyumbani, lakini tatizo la mgonjwa liko pale. Unajua sasa wanasemaje? Wanasema sasa tumwachie nani? Sio hivyo. Mungu hataki kupewa nafasi ya mwisho, yeye ndio kila kitu. Anasemaje? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mimi nikiliamuru jambo liwe basi linakuwa. Huyo Mungu akitaka liwe basi linakuwa. Anasema an ta'budu Allahu ka'annaka tara, muabudu Mungu wako kana kwamba unamuona. Yaani wewe unatakiwa uishi katika moyo, Mungu aishi katika moyo wako. Maanake lolote unalifanya Mungu anafanya. Ukiona kuna sehemu kunataka kutenda maasi, akili moyo wako unakuja katika fikra inasema, moyo unazungumza, inni akhafu Allah, mimi namuogopa nani? Unakuta lile asi unaliacha, unakuta mtihani unakufika, unasema mimi natakiwa kumtegemea nani? Imani. Ili tufanikiwe tuwe na imani na nani?
Yeye ndio kila kitu kwetu. Anasema wadauni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Tusikate tamaa, tukiwa na imani thabiti Mwenyezi Mungu atatufungulia. Tukiamini kwa Allah hakuna linaloshindikana, hata kama wewe ni mwasi Mungu kiasi gani, Allah anatupenda waja wake. Allah ni mwenye huruma, Allah ni mwenye kusikia, Allah ni mwenye kuona. Na haya leo tutayashuhudia, lakini nukta yangu nimegusa pale pale alipogusa mlezi wetu. Tuishi katika maisha yetu, lakini tuwe na imani na la ilaha. Mwenyezi Mungu atujalie imani zetu zizidi kupanda, semeni amin. Mungu atujalie tufike pale tunapohitaji. Mungu ajalie wote mliokuja hapa yale mtakayoyanuia na mfanikiwe nayo. Mungu ajalie palipokuwa na ugumu wepesi upatikane. Semeni tena amin. Semeni tena amin.